Shukuru wa ndugu waandishi wa habari kwa kuja. Kama tulivyosema na kama alivyosema Diamond kwamba tupo na nyinyi pamoja. Kuna tutakapokuwa tunaenda Mtwara tutaruhusu baadhi ya waandishi wa habari ambao watakaokuwa tayari. Simu zetu zipo na baadhi namba zetu mnazo, au yule aliyowaalika namba zenu anazo. Watakaokuwa willing kwenda Mtwara tutaenda pamoja. Kila show sisi tunaenda siku tatu kabla. Wasanii crew inaondoka siku tatu kabla, kwamba sababu ya kufanya activities za mkoa kusaidia mikoa husika. Kwa hiyo waandishi tunawasisitiza, hii sio kwa ajili tu kwamba tuna launch, hapana. Tupo na nyinyi mikoa yote. Tafadhali. So tunarudi kwenye tour tunapata sijui mimba na nini, eh? Naomba leo Profesa uongee kidogo. Wakati Profesa anakuja, salamu jiandae. Baada ya hapo tutaruhusu maswali ya waandishi wote wa habari. Samahani brother uliyenishawishi na mimi kuwa meneja, Mheshimiwa Diwani wa Kivunguli.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa leo si siku ya kuzungumza mengi. Leo ni wigo mkubwa sana kwa nyinyi waandishi wa habari kutuuliza sisi ndugu zenu, wadogo zenu, umri wetu wengine unafanana. Sisi tunashukuru kuna watu nadhani tulipambana nao kuanzia mwanzo mpaka tumefika hapa na bado wanatusapoti, na tunaomba mzidi kusapoti, kwa sababu mkisapoti mihimili hii basi kuna watu wengi mtaani watazidi kufanikiwa. Sisi lengo letu kuu kumlazimisha Mtanzania wa chini kujua thamani yake, kujua pesa jinsi ya kuitafuta. Hatuna dhumuni lingine, yani dhumuni ni hilo tu. Kwa hiyo ndio maana tumesema mengi kazungumza na Diamond. Sasa tukizungumza mengine mengi itakuwa tunazunguka pale pale. Kikubwa watu wa mikoani tunaomba asubiri, burudani inakuja. Tunasema tunaletea furaha mpya. Matamasha yamefanyika na mengi yamefanya, na sisi tulishiriki matamasha mengi, lakini hili linatuonyesha angalau kidogo kuna wageni wamekuja na wanakuja kufanya kitu. Kwa hiyo naomba labda Mendez uje kuzungumza lolote, alafu tuambie waandishi wa habari nao watuulize maswali, kwa sababu uwanja wenu. Lakini bado tunaomba mkitoka hapa basi zisimame kwenye kamera tu, wapelekee Watanzania waliokuwa nje nao waone, ili mradi itakuwa na sisi mmetusaidia zaidi kuwapa watu taarifa, na haya tunayokusudia tunaweza tukafaulu kupitia nyinyi. Asanteni.
Bwana, nashukuru sana kwa kunikaribisha na kunikaribisha. Jamaa za saizi, habari gani jamani? Bwana Yesu asifiwe. Diamond, nadhani leo umetangulia kuongea ili baadaye usije ukalalamika nimekuibia pointi zako, ila kuna nyingi umezisahau. Asante sana. Actually nitaongelea sana kwenye masuala ya kipato. Tumetangaza Wasafi Festival, tumetangaza Wasafi FM, lakini Diamond hakukazia sana kwenye swala la ushirikiaji. Kuna makampuni kibao ambayo yanatamani kuweza kushirikiana nasi katika kuweza kufikisha yale ambayo Diamond amezungumza, kusema kutoa vitu kwa ajili ya mashule na kuwawezesha makampuni wawekezaji wakina mama mikoani. Kwa hiyo tunaomba makampuni mengi yasisite kuwasiliana nasi kupitia Wasafi Media, kupitia ofisi zetu za Wasafi hapa Mbezi, waweze kufika, watume wawakilishi wao na waweza kushirikiana nasi kuweza kuzunguka katika mikoa ambayo tutaenda. Na vile vile kuna baadhi ya alisema kwa Wasafi Festival itatoka nje ya nchi, nadhani ni vizuri kuzitaja hizo sehemu pia. Kwa kweli tumeamua kwanza kusogea tu tuanze na Kenya. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi wa 12 tutakuwa Mombasa, tukishirikiana na kampuni ya NRG ya kutoka Kenya, na tarehe 31 Disemba tutakuwa Nairobi tukishirikiana na kampuni ambayo inaitwa The Great Republic kule. Kwa hiyo Wasafi Festival itafika sehemu zote kuanzia Tanzania na Kenya. Kwa hiyo sehemu ambazo uwezo wa kufika tutafika ili kuweza kufika vizuri. Na isije ikaeleweka kwa Wasafi Festival basi ni wasanii wa Wasafi peke yake. Hapana. Kwa maana hii ni ya kwetu sote, atengwi mtu hapa, tuko pamoja mguu kwa mguu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao sio Wasafi watashirikiana nasi katika Wasafi Festival na tutafanya nao kwa kushirikiana pamoja. Tutasafiri, tutachokula, tutakula pamoja, tutalala, tutasafiri, wote tutakuwa pamoja, wote ni ndugu na tunahangaika kupata riziki kupeleka kwa familia zetu. Kwa hicho ambacho nachoweza kusema kwa sasa hivi, basi karibuni na maswali, kwa sababu najua kali kuna kijana analalamika kuhusu jua pale.
Okay, asante sana. Mimi naamini pia wale wanaotazama kupitia Wasafi TV wamekwisha ona na wameelewa kwa nini leo tumewaita waandishi wa habari hapa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.